Oza, oza, oza.
Kwa majina naitwa Lucy Akinyi, mkazi wa Kongasis, mfanyibiashara. Nafanya hapa kama mama mboga kwa hii soko ya Kongasis. Nauliza Ruto, Susan, Martha Wangari, mulituahidi mwamvuli kama wamama wa vibanda. Mwamvuli iliendea watu wawili, sisi hatukupata. Watu wawili Kongasis ndio walipata. Hizo zingine zilienda wapi? Susan Wangari, wewe ndo nakupea hii malalamishi. Hii soko ukitoka huku miaka 2 yenye imepita, ulituambia utatuundia soko. Soko angalia venye kunakaa. Kiptangwanyi ndio maendeleo yote imepelekwa. Kongasis tuko wapi? Mulitusahau. Imebaki miaka 3 na mtarudi huku mkumbuke. Mkumbuke miaka 2 hiyo imebaki, mtarudi huku na mtatukuta. Sisi mwenye mlituacha ndio mtatukuta huku. Hebu angalia wamama venye wanateseka. Mandizi wanauza ikinyeshewa, machungwa yote huku wanaumia. Umesahau wamama. Ruto, mama mboga mlituahidi mtatu take care of sisi. Iko wapi mama mboga? Mumetusahau kabisa. Kwa nini tunaumia? Kwa nini tunalia wamama? Mtukumbuke. Kwa nini vitu zote zinapelekwa Kiptangwanyi? Kongasis Ruto ulikuja na ukatuahidi sana. Nini ni mbaya Ruto? Tumechoka na tumeanza leo na hatukomi. Kila wiki, kila siku tutafanya maandamano hadi mtusikie. Yes.
Alfinza Nadhu. Hii soko ni yetu, tunaomba tu, hatuna ubaya hata kupigana na hawa. Wakati wanataka vitu zao wanatufuataga sana na tunakimbia hapa kama wanyonge, tunang'ang'ana, naongeza, tunang'ang'ana sana tukikimbia, tukiwatafutia makura zetu. Soko yetu ndio hiyo Kiptangwanyi. Sisi ni wadhulumiwa, wanasema kura zetu ni kidogo, mbona wanatakaga mia mia mia? Kama haina shilingi itaitwa mia? Haiwezi itwa. Sasa tunaomba tu na tunawaomba, tunawaambia tu not iwa sana, acha tu niombe, acha tu naomba pia juu heshima, then heshima si utumwa. Ninaomba, lakini Kongasis ni senta kubwa, tuko na kabila 40 ngapi? 42. Tunajaza hapa kila mtu. Saizi ukiita kabila moja, kabila ingine wako hapa ndani. Si mimi ni Mturkana, utaita sai Masai, uite Mturkana, Mkikuyu, Mkalenjin na wengine na Masai pia na Mkisii. Sasa sisi tumedhulumiwa kwa nini? Naomba tu hata rais kweli. Rais alisema mama mboga na mtu ya bodaboda apone. Sisi tumekufa. Sisi tumeenda. Sisi tumeenda. Mtu ya bodaboda, mtu ya pikipiki, tumeenda. Mimi kwanza nilisukumanga hiyo siku, kwanza nilifanya kazi mzito. Nikasukuma urubaro. Nikasukuma urubaro na mboga yangu na nyanya yangu. Na nikanyeshewa usiku nikisunguka juu yake. Akae kwa ofisi, nimesikia mzee ameingia. Mpaka mtoto wangu anasema aje Ruto, alikuwa anakuambia aje? Ruto. Mtoto anasema Ruto, mtoto anasema Ruto, mimi nidhulumiwe. Hii maisha ni ngumu man. Na ni kuhustle, tuna hustle man. Kwa sisi hapa lazima ufanye kibarua. Ambia ukweli. Ambia kwa hapa ni labda hapa na. Ah, no, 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 hapana. Usiharibu hapo. Usiharibu, usiharibu. Ah ah. Yeye atakuja tu kuongea. Next patient, next patient. Nashukuru pia. Lakini
Jina langu ni Zakaria Chebon, chairman ya Kongasis Trading Center, na pia mimi ni chairman ya location ya Oljorai, na mimi ni mwenyekiti ya hii maandamano.
Ile shida tumepata, hii taa unaiona hapa ilitengenezwa na wakati wa Mathenge. Na mbunge mwenyewe yetu ya Gilgil amekataa kutengeneza, anasema ni ya Mathenge. Sisi akasema mpaka Mathenge arudi ndio atengeneze. Hiyo ndio shida tuko naye. Hakuna kitu kingine tuko naye. Hiyo ndio shida tuko naye. Na sisi ile kitu iko. Ile kitu sisi basi sisi jamii ya Kongasis tumekaa bila mataa. Ukienda masenda ingine iko mataa. Malilio yetu ni hii. Tulikuwa tunataka kusaidiwa na World Bank. Na wakakuja waka upgrade center. Wakatoa mataito kwa hii center. Walifukuzwa na watu ya county. Sisi tuko na shida ambaye nataka hii shida ikuja utatuliwe na Chirchir, ikuja utatuliwe na president, kwa sababu tunanyang'anywa World Bank. World Bank ni pesa ya dunia, si pesa ya serikali kuu, si pesa ya kaunti. Madharau ni ya nini? Na sisi wote tuko mix. Sisi hatuko na ukabila. Hapa Kongasis ni Wakenya wote wako hapa. Lakini China tu Kongasis ndio watu najuaga. Saa hii tunataka tuonyeshe lami ametukataza. Hiyo tu ndio shida tuko naye.
Jina ndo Zack. Mimi nimezaliwa hapa na nimelelewa hapa. Kitu ya kwanza, Susan na Martha wametuonyesha sababu na wametuonyesha tulifanya vibaya kuwachagua watuwakilishe kama wakazi wa hapa. Hiyo ni makosa ya kwanza. Susan wanatoa soko hapa, wanataka kupeleka huko. Lami imetoka huko, lami imetoka huko kufika hapa, hadi haiwezi pita hapa. Ushaona lami kinyasa? Lami inafika hapa inaisha kwa nini? Kitu ya pili. Wamama ni wagonjwa wako hospitali. Hospitali kwa hapa haina dawa hata. Watu waenda private. Na ako hapa anakuja kuchukua ushuru. Kwa nini achukue ushuru na afanye kazi? Nataka kuambia Susan na Martha, sisi kama wakazi hapa tumesema Susan na Martha tumeapa hivyo.
Kwa jina mimi naitwa Zakaria Chebon, chama ya Kongasis Trading Center. Hii barabara tulikuwa tumeahidiwa na rais kilomita 25. Wakati kwa tunafikiria inaanzia Elementaita, ikakuja ikaanzia katikati, iende Kiambogo, iende Mnanda na iende Kitangwanyi. Ikarukwa Kongasis. Na sisi maandamano ya leo tumesema hatuna ubaya sisi. Barabara yetu tunahitaji. Aanzie Elementaita, Kongasis, Kiambogo. Na kama kuna mambo ingine, atupee yetu kilomita 12, apatie Kitangwanyi kilomita 13, sisi tutaelewana. Sisi hatuna ukabila. Hii sanda ya Kongasis hata watu Kitangwanyi imejaa. Hatuna ukabila sisi. Shida ile tumekuwa ni hii. Ukabila iko katika viongozi ambayo iko serikali hii. Lakini wananchi hawana siasa. Ukienda Nakuru County utakuta stage ya Kongasis inaitwa Elementaita Kongasis Kiambogo. Na hiyo ni hakuna sore. Huko tukipata yao inakuwa Jogoo, Kitangwanyi, Mnanda. Tunataka sisi yetu 12. Na tunapatia leo Martha Wangari yellow card. Tunapatia yellow card. Tunapatia yellow card. Tarehe 30. Tarehe 30 tutapatia red card. Akuja apendue barabara kilomita 12 atupe. Kuanzia Elementaita mpaka Kongasis na mpaka Kiambogo. Mambo ya hii, mambo ya stima. Tuko na transformer moja kutanga wakati wa Kibaki. Tulikosea nani na tutakosea Mungu? Na tuliwachagua mwenyewe mbunge wetu iko na kura yetu 1000. Gavana iko na kura 1000. Mbunge iko na kura 1000. Senator iko na kura 1000. Sisi ni watu ya serikali. Na leo ati tunadhulumiwa ati kwa sababu Lumbaro uko bunge. Sisi hatujui mambo ya bunge. Na sisi hatujui. Hatujui. Hata kama hatujui, tunataka tukutane. Tukue pamoja na wajamii yote. Asitutenge na watu ya Kitangwanyi. Asitutenge na watu ya Kiambogo. Ati zile wana Kikuyu na zile wa Kalenjin. Sisi ni jamii moja. Na kama ni kiongozi kama hiyo, leo tunapea yellow card. Mimi nikiwa Zakaria Chebon, napea yellow card. Kwa sababu gani? Tukiangalia wamama au ya Kongasis na nyeshewa. Kwa soko na nyeshewa. Hakuna nyumba. Tumesema hivi, hatutatoa ushuru kwa kaunti. Tutanunua makaratasi ya kujikinga kwa mvua. Hakuna kutoa ushuru. Mambo ya hospitali.
Kongasis hospitali ni kama kioski. Inafungwa saa 11. Saa 11 inafungwa hospitali. Wamama yetu nasalia barabara. Na sisi ni wanaume tuko. Heri wakuja tumalize wanaume, wamama wasalie. Heri wanawake kwa wao. Je, hiyo ndio maoni. Tunataka ya mwisho. Ya mwisho. Tunataka World Bank irudishwe Kongasis, kwa sababu World Bank ni benki ya dunia na tumekatazwa kwa sababu ya jina ya Kongasis. Tuwaje tuite mapasta wakuja ombe jina ya Kongasis, sio ya laana, ni ya Mungu. Tunaomba World Bank irudi, na tunaambia gavana hatuna sisi ukabila, na tunawaambia mbunge hatuna sisi ukabila. Tarehe 30 tuko na maandamano. Tarehe 30 tuko na maandamano. Tuko na maandamano tarehe 30.
Susan must go! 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 Susan must go! Must go! Susan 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 must go!
Unaona hii transformer moja hii. Hii transformer moja kutoka wakati wa Kibaki. Ndio imepea sisi transformer moja hii tu. Hatuna transformer area hii. Vile nilikuwa nimesema, mimi jina yangu ni Zakaria Chebon. Hii transformer moja ni wakati wa Kibaki. Mpaka wa leo hatuna transformer kwa kijiji. Hata hii senda iko na eka 150. Ni transformer ni moja. Hata vijijini watatumia koroboi. Watu tujafika mambo ya digital kwa hapa. Na vijana wamesoma na hawana stima. To tunauliza hii last mile ya rais inaendanga kwa nani? Sisi hatuko kwa hiyo kwa last mile. Sisi tumebuzwa namna gani? Na kwako Kiptangwanyi wamepeleka kama 5. Na kuma vijiji yote hakuna. Sisi ndio tunauliza leo. Tunauliza leo haki yetu. Na nikasema mheshimiwa kwa sababu yake tunapatia, nimesema ni yellow card. Hii transformer moja abadilishe, na tunataka rais na tunataka waziri akuje aingilie kati, kwa sababu tutaandamana tarehe 30, tutaandamana. Tutaandamana mpaka siku ile rais atakuja area hii. Tutakuja area hii. Naambia leo Martha Wangari, gavana, tumepewa yellow card. Yellow card. Kama hakuna Susan, tunapea yellow card. Gavana, senator, tunapea yellow card. Tarehe 30 Oljurai imesema tutakuwa kwa hii barabara. Tutetee haki mpaka rais asikie. Rais ya Kenya hii ya saa hii anasikia wanyonge. Ametupea barabara tukanyimwa. Atupatia sitima tukanyimwa. Akatupatia soko tukanyimwa. Akatupatia hospitali tukanyimwa. Hakika ya Mungu tutatetea haki yetu. Wakitaka kutumaliza watumalize. Atumalize, atumalize. Atumalize. Kwa sababu
Ina serve 300,000 people. Maji hakuna.
Sawa. Tunashindwa Martha ni nani? County ni nani? Sisi tumeachwa kwenye shida kabisa. Twende tuangalie kule ndani.
Yeye mwenyewe sisi tuchague, hatujai muona, tumetengwa. Hospitali inaenda Kiptangwanyi. Mama inaenda kule, wamama wanazaa kwa barabara. Tumekataa. Tumesema must go. Susan lazima aende.
Nataka niongee hivi. Naomba kabisa rais hivi kitu moja. Hii hospitali imekufa kabisa. Hakuna dawa, hakuna kila kitu. Mara mingi sana nikitoka upande ya kazi nakuta wamama wanasalia hapa pale kwa gate. Kwa hivyo naomba rais, Asamin Arap Ruto, ninakuomba leo usikie tu wazee ya Kongasis. Hakuna wakati anapatanga nafasi, hata wakisema kitu moja hawasemangi na hawakubaliwi. Akitaka kuongea wanadunishwa. Hata wakati tuliona huko juu huko tangi tano mnanda, wakati ilipofunguliwa rais, tulikuwa tunataka upatie hata mzee moja ya Kongasis, hatukupata nafasi. Ninakuomba, hospitali ni kubwa na ni yetu kabisa. Tulianza 1992, hii hospitali ni mbele kabisa, hakuna kila kitu. Maternity ni bure, daktari hakuna, tunasalisanga pale nje, wala tunasalisanga pale. Tunakuomba kabisa katika jina la Yesu. Oh, Rais we!
Kwa majina yangu naitwa Titus Kiptui, mkazi wa eneo hii ya Kongasis. Tumetopika sana kwa sababu kuona hospitali yetu ambaye tunategemea katika eneo hii hatuna dawa, haipatikani dawa. Watu wanapokuja wanakuta saa 11 imefungwa, inabidi waende katika hospitali ya higher bei ambayo ni private, ambayo ni bei kali. Sasa wananchi wa eneo hii wametabika na wana pesa ya kulipia hospitali ya kibinafsi. Tunaomba rais na deputy waingilie kati ili tupate matibabu ya hii hospitali. Pasipo hao kuingilia, sisi tutaendelea na maandamano mpaka mwisho, hatutakoma kwa sababu eneo hii tumeteswa na tumetengwa. Hatujui kwa sababu tuko minority katika eneo hii ama kwa sababu gani. Tunaomba kwamba waingilie hata soko yetu ambayo tunategemea wamehamisha mpaka Kiptangwanyi. Tunaomba waingilie tupate dawa.
Jina ni Mary Lochuch, mimi ni mkaaji wa Kongasis. Naongea juu ya hospitali yetu ya Kongasis. Tuko na hospitali hapa tumejengewa, hatuna madawa, hatuna madaktari, maternity tuko naye pale. Hiyo maternity tangu tuundiwe hakuna kitu inafanya. Wamama tunakuja tunajifungulia hapo nyuma, na tuko na hospitali hapa. Hii maternity mulituundia ni ya nini? Si mutuletee hiyo mbolea muweke kwa hiyo hospitali yetu. Na isitoshe, ninaongea juu ya ninasema mtusaidie madawa. Bwana Ruto, ulikuja hapa na tukakushangilia, tukakuchagua. Saidia sisi madawa. Hatuna gavana, hatuna seneta, hatuna MCA. Saidia tafadhali barabara yetu ya mashinani. Hatuna barabara mashinani. Bwana Gathanwa, ulimwaga material Bwana Gathanwa, na hakuna barabara imeisha. Mnafanya nusu nusu. Kwani kura yetu ni nusu nusu? Sisi unatutegemea. Ninarudi upande ya stima. Hii town yetu, hii ni town kubwa sana. Tuko na chief hapa, tuko na police station, hawana stima. Watatuchungaje? Watatuchungaje bila stima? Wanataka wang'are, hawana hata kitu ya kuchemsha maji. Kwani sisi wenyewe tunaona na plastic ndio taa, hawa wenyewe wataona na nini watusaidie? Hiyo silaha tunataka silaha yetu ilindwe vizuri. Mtupe stima. Wamama hapa tuko na soko, vibanda imejaa. Serikali yetu ulisema wewe ni wa mama mboga. Hasela, uko wapi? Uko wapi? Haki yetu, haki yetu. World Bank, tuko hapa tunakanyanga matope namna hii. Wamama tunasakwa kwa matope namna hii. Haki yetu, uko wapi? World Bank ilikuja hapa ikarudi ikaenda. Sisi Kongasis ni wakupea chakula, ikifika kwa mdomo tunanyang'anywa. Ulisema tu ati watu wanasema Morema imeguswa. Saa hii tunaona maendeleo yote inaenda Morema. Kwa nini? Kwa nini mtusaidie? Ruto! Ruto! Haki yetu! Haki yetu!
Aya, anaitwa Mike, mimi ni kijana wa hapa hivi.
Unacheki hii mtaa ni kubwa sana. Huku hakuna hata social, huku hakuna uwanja ya players wanacheza, hakuna study. Mtatuambia kwenye community land imeenda. Hii mtaa ni kubwa, hakuna hata social ya vijana wanaweza enda wajisaidie. Mnatuundia polytechnic, mnatupatia basari. Basari itanipea kazi. Mwache ufala, lakini hii barabara iundwe, tunataka social na tunataka uwanja wa vijana. Na soko, sikia, soko tunataka iwekwe rufi. Hatuwezi kuwa tunafanya kazi kwa soko tukinyeshewa. Na kando wasichukue all the time. Tunataka tu hivyo, na mtuambie kwa mapping inaonyesha hii barabara imekuwa lami. Lakini imeanza wapi? Huku kuna transformer moja ina serve area mzima. Stima inapotea kila siku. Stima inapotea kila siku. Haya, ukikuja hapa kwa police station, vibanda mbili zimejengwa hapa. Huko hakuna hata DO. Hii mtaa ni kubwa, inafaa kukuata na DO bana. Mtupatie kile inafaa kutusimamia hapa. Si kama vijana tunataka social na tunataka uwanja wa vijana hapa. Hatuna hapa, tuko na matalenti mingi bana. Haya, tulia, tulia. Hatuwezi kuja hospitali uko na malaria alafu unapatiwa Panadol. Hiyo ni mchezo hiyo. Kwani KEMSA haijaleta dawa hapa? Haya, sasa stima imekatwa ati kwa sababu tunaandamana. We are fighting for our rights. Gen Z power. Gen Z power. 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 Hey.
Naitwa Jane Wamboi, nasimama hapa kwa niaba ya Gen Z. Nasema hivi, tuliapply kazi ya barabara na hatukupewa. Kwani hiyo kazi inafanywa na akina nani? Tunakuja hapa hospitali unauziwa Panadol ati kuna dawa ziko kando hapa. Kwani kuna hii hospitali ni public or it's a private hospital? Tunataka kujua kama hii hospitali ni ya serikali ama ni ya private hospital. Kwa sababu saa hii mtu akigonjeka hapa, hata unaogopa kugonjeka juu hakuna hata madawa. Si soko tulianza kuuzia huko tukiwa watu wadogo sana. Saa hii hakuna kazi. Kwa hiyo soko ndio wanatukimbisha sisi wenyewe. Tunanyeshewa huko kwa soko, hakuna kitu tunauza. Wanachukua pesa daily. Daily wanachukua tax, wanaokota tax. Kwani tunataka kujua hizo pesa zetu zinaokotwa za tax zinaenda wapi? We want to know why. Mbona tunataka Ruto asikie. Alisema yeye ni anasimamia mama mboga na watu wa bodaboda. Saa hii watu wenye wanahangaika zaidi mama mboga na watu wa bodaboda. Sisi ndio tunateseka zaidi hapa. Tunataka kusaidiwa hata sisi na tunataka kazi pia. Na tupewe hata hiyo kazi ya barabara.
Mara moja tu. Nataka niseme hivi, nilikuwa nimesahau kidogo, nimweleze rais wetu kitu moja hivi. Rais, unakumbuka mimi naitwa Magdalena Chesang Agui. Wakati tulipokutana na wewe, wakati ulikuwa unaenda unakuja kutafuta kura huko Mnanda, na vile ulikuwa unakuja kutafuta nikakuonyesha title yangu na ukaniambia kwamba ndio hicho kweli, hao vijana na wao mama wanasema kitu ya ukweli. Wakati uliponiambia kwamba niingie ofisi ya Chelule ikiwa Mama Zawadi ananipeleka, tangu siku hiyo hajawahi kunipeleka, ninateseka tu hapa Kongasis. Ujue kweli vile anavyosema ni ukweli na niamina. Rais, nakuomba kwamba ninateseka tu na niko na title na sijafanikiwa. Nikitaka kuingia ofisi ya Chelule ninaambiwa kwamba hapatikani. Kwa hivyo rais, ninakuomba hii mambo ambayo naongea ni ya ukweli na ni amina. Rais, utumize tu vile wanavyosema, hawana dawa, hawana soko, ni hivyo hivyo. Ukumbuke miaka ngapi? Miaka 2 tangu wakati uliposema ya kwamba nikakufuata rais, nikapatia escort yako title yangu na akaniambia kwamba atakufikishia, na ninajua kwamba hata
Hospitali yetu inanyesha na tulisema tutengenezewe. Gavana mwenyewe alikakuja weka tiles baada ya kuweka mabati. Na hii ile maternity ya hii wa mama, hakuna kazi inafanyika kwa hii maternity. Ukiangalia upande yako wa kushoto, hii ni maternity, haijawahi fanya kazi. Hakuna mtu hata moja. Hata ukiangalia, hata ukimulika huko ndani, hakuna kitu inafanyika saa hii. Kwa sababu watu wanaambiwa hakuna dawa, hakuna madaktari ya maternity. Daktari hapa ni wawili tu peke yake. Na sisi tu saa 11 madaktari wamefunga, hii hospitali inafungwa. So sisi hatuna mambo mingi ya kusema, tunataka gavana. Tunataka gavana atuongezee madaktari. Kwa sababu ukiangalia hapa, hata hii hospitali ukiangalia inatosha, yani sijui ifanyiwe nini, ibomolewe. Kwa sababu tangu tukuje area hii hakuna hospitali ingine. Ni hii, na tuko na eka 20 na hakuna mtu anatushughulikia, na ile ya Kiptangwanyi ni nusu eka.
Ama ni quarter inashughulika kwa nataka jengo nyumba ya ghorofa. Na tuna wamama wetu kuja hapa na watoto wetu, naambiwa ati hakuna dawa hapa. Muende Kitangwanyi. Kufika Kitangwanyi naambiwa nyinyi mnatoka Kongasis, mrudi, wanasalia barabara. Hiyo ndio malalamiko yetu, na madaktari tuongezewe, na kama hakuna madaktari hii hospitali ifungwe mpaka siku ile madaktari itapatikana. Kwa sababu hata MCA ako na shida, kwa sababu hakuna mtu anampea pesa huko kwa ofisi yao. Kuna watu wameteka nyara huko ofisi. Ma MCA ni kazi yao ni kuzurura tu, wanaenda assembly, hakuna kupewa pesa ya kuja kufanya miradi, wanazunguka. Sisi tuko na shida, hata ma MCA iko na shida, na si ati Kongasis peke yake. Hii Mbaruk si Mbaruk peke yake. Ukiangalia ile Metaita ni kama hapa kwetu. Ma MCA iko na shida. Nataka niseme hivi, sisi wenyewe tunataka ma MCA wapatiwe kazi yao, sio wenye wanachakuliwa kama maproka kukwenda kumalizilia sisi ma MCA. MCA yetu tuko na shida. Kama Mheshimiwa Kadhanwa ametuambia hata apewe pesa, na kwa kweli ametengeneza barabara moja na anaweka pale soko taa moja, hospitali hakuna kitu. Ni tiles wametuwekea tu juzi kutudanganya. Si nataka kama MCA wapewe mamlaka yao, si ati kwa Nakuru County ma MCA nakaa kwa assembly na wapewe pesa ya miradi, wanatumia wengine ambaye si ma MCA, wamechaguliwa wamekaa pale ndani kumaliza ma MCAs. Na kama na mwenyewe haongei kusema ma MCA ako naye, tumetuma yeye tukapatia ma MCA ya kutufanyia kazi. Kwa nini yeye anatumia watu wengine ya nje ya mkono na kufungia ma MCA nje? Juzi kama walisema MCA yetu anataka kufanywa impeachment. Na fanywa impeachment juu ya nini? Impeachment kwa sababu kuna watu wameteuliwa pale ambayo wanakalia kiti ya MCA kwa ofisi ya gavana. Tunataka gavana, tumepea leo yellow card, akuja azungumze na sisi na apatie ma MCA nguvu ya kuweza kufanyia wananchi kazi. Hiyo ndio malalamiko. Na ile kitu ya mwisho nimetaka kama gavana mwenyewe ashughulikie mambo ya World Bank Kongasis, kwa sababu kama tungekuwa na World Bank ingetujengea hiyo hospitali, kama tungekuwa na World Bank inge upgrade hii center. Hasa walipiga teke World Bank na akatunyima pesa. Sisi ni ya nani? Tunataka rais ya Kenya hakuja jione, hata rais ameweka kuja hapa, alikula lunch hapa na akatujengea darasa mbili hapa Kongasis. Tunataka arudi tena aone ile kazi inafanyika na wabunge na ma MCA na makabana. Kama rais akuja leo, sisi wananchi tunafungiwa nje ya kwamba nyinyi si yote serikali, ati watu tulipatia kazi wanakaa pale wakidanganya rais. Saa hii wanasema serikali hii ati si mzuri, na sisi tunaona kazi ya rais, serikali hii tumeona na macho ni haki. Ile kitu tumeshangaza sisi ni moja. Kwa nini naleta barabara na wabunge wanasema hakuna kitu? Kwa nini naleta mambo ya last mile na wabunge wanasema hakuna kitu? Kwa nini naleta mambo ya masoko na wabunge wanasema hakuna kitu? Wabunge wako na uchochezi kwa sababu wamejua ya kwamba wananchi akijua siri yao hawatarudi tena kwa hiyo parliament. Sisi watu ya Kongasis hatuna ukabila sisi, na tunataka leo tutarudi tarehe 30 maandamano ile ya nguvu, na tunataka hiyo maandamano iwe kama ni gavana wamekuja kufanya kazi yake, kama ni MCA, kama ni mbunge afanye kazi yake. Leo tumeambiwa na wakubwa yetu ya kwamba leo mpeana tu yellow card. Leo hatuongee mama mabaya. Kila mtu leo sasa afanye kazi yake. Sisi kama Kongasis ni jamii. Ni China tu iko Kongasis, China inaitwa Kongasis. Lakini watu na dharau kwa sababu ya hiyo China peke yake. Lakini Wakikuyu wako, Kisii wako hapa. Kila jamii yote iko Oljorai, Wamasai wako, na sisi hatukosani. Lakini wabunge wametuletea chuki. Makabana wametuletea chuki. Kama nabeba soko ya Kongasis hapa, napeleka Kitangwanyi, naenda kubomoa ile iko Kitangwanyi. Kwa nini sisi tunawachwa kwa kiwanja? Hiyo ndio shida ni tuko naye. Tunataka tununue makaratasi. Wamama nunue makaratasi ya kujizuia kwa soko. Lakini hakuna ushuru tutatoa. Na kama ushuru itakuwa tutaandamana hata siku ya soko. Kama kuna mtu ya ushuru atakuja kuchukua. Iko kwa soko yetu. Imezingirwa na msituni. Senda ni kubwa, wafanyakazi ni wawili. Na hii senda hakuna kitu ya kubeba takataka. Wamama wamebeba takataka machafu mpaka wamama nanuka, wabibi za wenyewe. Apatiwe wheelbarrow, apatiwe vitu ya kazi. Hiyo kitu mimi nilikuwa naomba nyinyi watu ya media na serikali, mawaziri ile imepewa kama ya barabara, wazunguke kwa barabara. Mawaziri ya hospitali wazunguke pale kwa hospitali, wasikae waambiange rais mambo ni mzuri, mambo ni mzuri. Wananchi tutakataa hiyo maneno. Kwa hayo machache, mimi nashukuru Citizen. Citizen wako, tunashukuru watu ya Asulab TV kwa sababu mmekuja kulia na sisi, kuandamana pamoja na sisi. Na kwa sababu ya Asulab TV hatujawahi kusikia ya kwamba anachukua record na kwenda kutupa. Tunajua mtaturushia moja kwa moja leo jioni tujione live. Na sisi hakuna mambo mengine tunataka, tunataka mbunge afanye kazi yake. Na tunataka gavana afanye kazi yake, MCA afanye kazi yake, lakini MCA apewe nguvu. Ile kitu imetumaliza area hii ni ma MCA ya Paranda. Hiyo ndio imetumaliza. Kwa hayo machache, tuende kwa maandamano kwa soko tumalize.
Mama soko ndio mimi. Mama soko.
Ni Lucia Lekorere. Lucia Lekorere, tunauliza Mheshimiwa Rais Uhuru Ruto. Yeye Ruto wakati alikuja hapa na alianza kukuja hapa akiwa waziri wa kilimo, na anajua vile tuko na shida hapa, wakiwa na Susan. Ile ripoti Susan anamletea kuhusu Kongasis, na kama hataki kutusikiza, yeye mwenyewe hataki kutusikiza. Sisi tunahangaika hapa, tunanyesha 24/7 hapa kwa hii soko. Vitu zetu zinaharibika. Hii soko hatuna choo. Taxi kila wakati tunalipa kila Jumapili, soko ni ya kila Jumapili, na wanatuma county council. Wanatuma county council wasanye pesa ya nini? Sisi tumesema kama watu wa soko wa Kongasis, hatutalipa kanjo mpaka tuwekewe vibanda huku. Hatutalipa kanjo. Hatutalipa taxi. Hatutalipa tax hapa mpaka Susan Kihika atuambie soko yetu ya 60 milioni tulipewa na Ruto alipeleka Kitangwanyi kuunda kwa sababu gani? Wakarudi wakaenda kubomoa soko ambayo iliundwa na government ya huko, wakaundwa na MCA kibanda huko shade, wakaenda wakaondoa ati wapeleke Bahati. Kwani hakuona sisi tunafaa? Wakati walipiga kura wakujua siasa sisi tulipiga kura. Kitu kingine ya pili nataka kumwambia Susan, kama ni ile shilingi yake 300 anatulipisha. Ile alipatia wakati wa campaign ni kutuita, alikuwa anatuita kutupea lunch. Kama ni hiyo 300 anatulipisha, hatukuli hiyo 300 mpaka leo. Ilikuwa fare ya pikipiki. Ilikuwa fare ya pikipiki kwenda mpaka shule ya Oljorai, na kwenda mpaka shule ya Oljorai kumfanyia siasa. Haya, turudi kwa MCA wetu Mheshimiwa Kadhanwa. Choo ya soko ya Kongasis ulituambia utatuundia. Tumenyamaza na wewe umetusahau. Soko ya Kongasis haina choo. Hatuna maji ya kunawa mikono. Sisi tunatandika chini na tuko na shida. Ruto, kama unaona hii clip yetu, kama utaona kwa taarifa, tafadhali Ruto kuja hapa. Na kama utakuja hapa 2027 tukutane kiwanja. 2027 tukutane kiwanja. Hata kura moja inaangushanga rais. Hata kura moja inaangushanga rais. Kura moja inaangushanga MCA. Kura moja inaangushanga governor. Tunaomba utusaidie tukirudi mahali ya lami. Wewe tukirudi kwa lami. Tukirudi kwa lami. Wewe Ruto, wewe mwenyewe ndio ulisimama ukasema utaunda barabara kutoka Jogoo mpaka huko T. Wewe ndio tunalaumu. Hatulaumu mbunge na hatulaumu nani? Ni wewe ndio mchanzo. Kwa sababu hata Waswahili walisema sungura hawezi laumu mwenye kumuamusha, kumuua, analaumu mwenye kumuamusha. So yeye ndio aliamusha hii kipindi ya lami, tukaletwa nusu kipindi hapa Kinyasa hapa. Ruto yeye mwenyewe ndio alisema lami ataweka wakati alikuwa Monanda. So Ruto, kama unasikia, kuja weka lami hapa. Na kama lami kama utaweka hapa Ruto, juu ni wewe mwenyewe ulisema utaweka lami kutoka huko. Tunaomba utusaidie. Ni hayo tu.
Wacha mlio barabara.
Ekelea.
Wacha achukue kamera.
Enda ya Jongo. Enda.